Nchini Tanzania kwa hivi sasa zoezi ambalo linaendelea ni wananchi kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umepangwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 27 ya mwaka 2024. Hatua ya sasa inatoa hamasa kwa wananchi ambao wamefikisha vigezo kujitokeza na kuandikisha taarifa zao katika daftari la mkazi ili kuwa na sifa ya kushiriki katika zoezi hilo. Leo kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania, hapa mkoani Mwanza, nimemkaribisha kwa njia ya simu Mwalimu Filbert Macheyeki, waziri kivuli wa nishati kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na siku ya hii leo tutamulika zoezi la uandikishaji wananchi katika daftari la mkazi, na zaidi nikitaka kujua kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo ni kwa namna gani wanatoa hamasa kwa wananchi kujitokeza na kwenda kushiriki katika zoezi hili. Karibu sana katika mahojiano siku ya hii leo, Mwalimu Filbert Macheyeki.
Na kushukuru sana ndugu Sam.
Wananchi wanakusikiliza kwa hivi sasa, kwanza wangetaka kujua ni kwa namna gani chama cha ACT Wazalendo mnachukua hatua katika kuhamasisha wananchi kuhusu uandikishaji katika daftari la mkazi.
Kwanza ni kushukuru sana. Ni kimsingi uchaguzi amini zoezi na mchakato mzima wa uandikishaji wa daftari la makazi tumeanza kulihamasisha muda mrefu sisi kama chama cha ACT Wazalendo kwa kutoa elimu, lakini pia hamasa kwa wananchi mbalimbali mitaani na kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tumelichukulia zoezi hili na uchaguzi huu kama uchaguzi muhimu kwa mustakabali na maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja kupitia mitaa yake, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kwa hivyo tumefanya kazi kubwa kupitia idara za habari na uenezi, lakini pia kupitia viongozi mbalimbali wa chama taifa, mikoa pamoja na maeneo mbalimbali ya kata na mitaa.
Nataka kujua kuna njia za kipekee ambazo chama cha ACT mnazitumia ili kuhakikisha wananchi wanajitokeza kwa wingi na kujiandikisha.
Ndiyo, kwa sababu kwa muda mrefu tumefahamu ratiba iliyotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo kupitia mikutano yetu ya hadhara, vikao vya ndani, lakini kupitia mitandao ya kijamii tumekuwa tukitoa elimu kwanza ya umuhimu wa kujiandikisha, lakini pia hamasa ya wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mkazi. Kwa hivyo ni zoezi ambalo tumelianza muda mrefu na tukimulika zaidi na kuelimisha zaidi wananchi umuhimu wa wao kujiandikisha na kupiga kura kuwachagua viongozi wao wa mitaa, vijiji na vitongoji.
Kuna mikakati maalumu ya kuwafikia vijana na wanawake katika zoezi hili kwa sababu ni makundi ambayo yamekuwa yakitajwa zaidi.
Sisi kama chama tumeweka mikakati yetu, lakini hatuwezi kuepuka kuilaumu serikali kwa sababu kuna uzembe ambao umefanyika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vyama vya siasa ni sehemu ya wadau katika mchakato huu wa uandikishaji na uhamasishaji, na sisi kama chama tumejaribu kutumia njia mbalimbali kwa makundi ya vijana kupita mitaani, kwenda kwenye mikusanyiko kama masoko, nyumba za ibada kwa ajili ya kuhamasisha na maeneo mengine mbalimbali. Sasa tumeona vyama vya siasa vikitumia nguvu kubwa sana kuhamasisha zoezi hili, lakini serikali pamoja na kutenga bajeti kubwa zaidi ya bilioni 17 kuhamasisha swala hili, wananchi wengi wengi sana hawajapata ile hamasa ambayo pengine tulitarajia serikali iweze kuitoa, pengine kwa kuhofia kwamba wananchi wangehamasika, pengine labda wangeweza kujiandikisha kwa wingi na kutoa kura kwa vyama pinzani, lakini hatujaona serikali ikitimiza wajibu huo kama ambavyo sisi ACT na vyama vingine vya upinzani tumekuwa tukifanya.
Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika zoezi la uandikishaji wananchi na zinawezaje kushughulikiwa mnafikiri changamoto hizo?
Kwanza sisi tuseme wazi kwamba hatujalizishwa na mchakato mzima wa zoezi la uandikishaji wa wananchi au wakazi katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa Novemba 27. Tumeona kuna changamoto nyingi na zingine katibu wetu mkuu ndugu Ado Shaibu amezieleza kupitia mikutano Na waandishi wa habari jana na majuma kadhaa yaliyopita. Moja ya changamoto kubwa ni usiri wa mchakato wenyewe, kwa maana wananchi hawana taarifa ambayo serikali ilipaswa izitoe kwa wananchi kwa muda mrefu kupitia vipeperushi, kupitia matangazo, kupitia vyombo vya habari na njia zingine mbalimbali. Serikali haijafanya hivyo, pamoja na kutengewa bajeti kubwa kwa ajili ya uhamasishaji na kutoa elimu kwa wananchi. Lakini la pili, tumeona kumekuwa na udanganyifu pia katika zoezi la uandikishaji. Tumeona wasimamizi wasaidizi wamekuwa waandikisha majina kwa kupewa kwenye karatasi nje na utaratibu rasmi wa mwananchi mmoja mmoja kuja kwenye vituo na kujiandikisha. Tumeona maeneo mengi na ushahidi upo, wananchi waandikishaji mawakala wetu wakiomba orodha ya mwisho kwa maana ya saa 12 zoezi linapofunga hawapewi, na wale wanaolazimisha kupewa asubuhi msimamizi anapokuja anakuja na orodha ndefu zaidi ya ile ya jana. Sasa mambo haya na mengine mengi ya kuandikisha watoto wa shule, wanafunzi ambao wanakadiriwa kwa muonekano, hata kwa namna nyingine ukiwaomba vyeti vyao vya kuzaliwa wanakuwa wako chini ya miaka 18. Sasa haya na mengine mengi yamekuwa yamegubika mchakato mzima wa uandikishaji, na imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inaondoa morali ya wananchi kuona umuhimu wa kujiandikisha na pengine kuona umuhimu wa kupiga kura. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali kuondoa changamoto hizi ili wananchi waweze kuona umuhimu na kuhamasika kujiandikisha na pengine kujitokeza kupiga kura tarehe 27 Novemba.
Nilikuwa nataka nisikie hapa ni njia zipi ambazo unafikiri zinatakiwa kuweza kutumika ili kuweza kushughulika na changamoto hizi ambazo ninyi mnaona kwamba pengine zipo.
Kwanza ni kuheshimu sheria na kanuni zilizotungwa, kwa sababu hakuna njia ambayo ni rahisi kama kuheshimu kanuni na sheria zilizotungwa, kwamba nani anapaswa aandikishwe kwenye daftari la makazi na mtu mwenye sifa zipi. Hilo la kwanza. La pili, ni namna gani serikali inawajibika katika kutoa taarifa kwa wananchi wote wa maeneo yote ya vijiji, vitongoji na mitaa kuweza kufahamu zoezi linaloendelea, kwa sababu leo ukienda kuna wananchi wengi sana hawafahamu zoezi linaloendelea. Lakini njia nyingine ni ya kuheshimu pia maoni yanayotolewa na kuzifanyia kazi changamoto, kwa sababu kabla ya waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ndugu Mchengerwa, Mheshimiwa Mchengerwa kuzungumza na waandishi wa habari juzi kama sio jana, alipuuza malalamiko ya vyama vya siasa tuliyoyatoa. Sasa hatuwezi kufanyia kazi kutatua changamoto hizi kama hatufanyii kazi maoni na yanayotolewa na wadau namba moja ambao ni wanasiasa na wadau wengine ambao ni wananchi juu ya mchakato mzima wa uandikishaji. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali ikasikiliza maoni ya wadau pamoja na vyama vya siasa na wananchi mbalimbali ambao wanayaona kwenye vituo vya kupigia, vya kuandikishia wapiga kura, wananchi na wakazi na wapiga kura ambao wanajiandaa kupiga kura tarehe 27 Novemba.
Nataka nisikie hapa ni majukumu gani ambayo mmewapa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo ili kutoa elimu, kusaidia wananchi kuhamasika, kujitokeza na kujiandikisha. Nini hasa ambacho wananchi wanatakiwa waweze kukielewa katika zoezi hili la uandikishaji taarifa katika daftari la mkazi?
Chama cha ACT Wazalendo, kama ambavyo nimetangulia kusema, zoezi hili la uhamasishaji tumeanza muda mrefu na tumetoa majukumu kwa viongozi wetu wote na wanachama kujiandikisha, lakini pia baada ya kujiandikisha kuhamasisha wananchi wengine waweze kujiandikisha. Hilo la kwanza. La pili, tumehamasisha mawakala wetu kuhakikisha kwamba wanazingatia na kusimamia wanaojiandikisha wawe ni watu ambao ni wakazi halali wa maeneo husika, ili kusiwepo udanganyifu, lakini pia kuzuia mianya ya udanganyifu kwa maana ya wananchi, viongozi na wasimamizi kujaza majina kiholela, kuandikisha watu walio chini ya umri na kadhalika. Kwa hivyo wanachama wetu wanajua umuhimu wa zoezi linaloendelea, na pia wananchi ambao tumewafikia na kuwaelimisha wanajua umuhimu wa zoezi linaloendelea. Sasa ni jukumu la kila Mtanzania sasa Kuona umuhimu wa zoezi hili na kuhamasika kujiandikisha, lakini pia kwa kuzingatia kanuni na sheria zilizowekwa kwamba ni lazima uwe mkazi wa eneo husika unapojiandikishia, usijiandikishe zaidi ya mara moja, lakini pia uwe umetimiza umri wa miaka 18 ili uweze kujiandikisha. Sasa haya na mengine yote tumejaribu kuyaelimisha na kuyahamasisha kwa wananchi wetu maeneo mbalimbali tuliyopita kupitia mikutano ya hadhara, lakini pia kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo wananchi na wanachama wetu na viongozi wetu wametimiza wajibu huo, na tunaendelea na hamasa kwa sababu msingi wa maendeleo unaanzia kwenye mitaa, unaanzia kwenye vitongoji na vijiji, na ni muhimu sasa wananchi wajitokeze kujiandikisha ili waweze kuchagua viongozi wanaowataka na wenye sifa ya kuweza kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yao.
Je, kuna kampeni maalumu za elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la mkazi? Kwa sababu tumesikia baadhi ya wananchi wamekuwa wakichanganya taarifa zinazokwenda katika daftari la mkazi na taarifa ambazo zimeingia katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Ni kweli kumejitokeza changamoto hizo, na pengine serikali na baadhi ya watendaji wamekuwa hawazitolei ufafanuzi makusudi ili wananchi waamini kwamba kama amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura basi haina haja ya kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Sasa jambo ambalo sisi tunafanya ni kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kwamba kama mtu amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura basi ni lazima pia kama amefikisha miaka 18 aweze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura la mkazi, kwa sababu kitambulisho cha mpiga kura sio tiketi pekee ya kuweza kumfanya mtu apige kura au amchague kiongozi wa mtaa, na wala hakitumiki kabisa. Kwa hivyo wananchi wengi ambao tumewafikia wameifahamu hilo na pengine wameona umuhimu pia wa kuweza kuhamasika sasa kujitokeza, kwa sababu kipindi zoezi linapita la uandikishaji wa daftari la kudumu, kuna watu ambao walikuwa hawajafikisha miaka 18, lakini pia hata ambao walikuwa wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu pia walikuwa hawahamasiki kwenda kujiandikisha tena kwenye daftari la makazi. Kwa hivyo wote hawa waliotimiza miaka 18 na waliojiandikisha tumewahamasisha wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ili waweze kuchagua viongozi wa mitaa, vitongoji pamoja na vijiji kwenye maeneo yao.
Tukiwa tunamaliza sasa, nini wito wako kwa wananchi na tukiwa tunaelekea siku za mwisho katika zoezi la uandikishaji wa taarifa katika daftari la mkazi?
Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaendelea kuwahamasisha wananchi wajitokeze kujiandikisha kwenye mitaa na vijiji na vitongoji vyao, kwenye maeneo yao, waweze kuchagua viongozi wanaowataka ambao watawaletea maendeleo. Tunaamini kabisa sisi kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa utazingatia kanuni na sheria, na sisi kama chama cha ACT Wazalendo hatutarajii na wala hatutegemei huruma ya rais wala huruma ya 4Rs kuweza kushinda uchaguzi. Tunaamini kabisa endapo kanuni na sheria zitafuatwa na hakutakuwa na ubadhilifu na udanganyifu wa namna yoyote, tutakwenda kushinda. Kwa hivyo tunawahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe. Muhimu kujiandikisha, na zaidi waone umuhimu wa kwenda kupiga kura Novemba 27 mwaka huu.
Nashukuru sana Mwalimu Macheyeki kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.